Taratibu kijana, utakuwa sawa tu.
Habari dokta.
Salama, karibu.
Habari yako?
Salama.
Kaka, unaendeleaje?
Hali yangu bado.
Yaani wewe unaumwa nini wewe?
Taratibu.
Tatizo lake yani kila siku tu kukula maembe bila kuosha.
Na dakika 2 tu na kuongea na mgonjwa.
Kaka, unajisikiaje?
Hali yangu bado.
Bado hujapata hamu ya kula?
Hamu ya kula leo kidogo, mate yako vizuri.
Unajisikia kula nini?
Dada, wali pleti hizi tatu, matikiti mazima haya mawili yale 7,500 yale. Chapati za mayai nne. Chai hiyo ya maziwa. Mayai yale ya kuchemsha mayai.
Wewe, yani wewe ukiaje unaumwa utapimuro. Yaani au unaumwa mgonjwa gani? Maana mgonjwa unachagua chakula.
Basi basi.
Wagonjwa wanachagua chakula.
Dokta, nitoleni huyu mnafiki ajui kukea.
Basi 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 basi.
Palosinga, usisahau mkate baba.
Mkate na chipsi.
Mkate. Chips usisahau tatu tu. Nakuwa nakula mara kwa mara.
Haya basi mgonjwa vipi kamilina kabaridi?
Wewe toka hujui kukea.
Miguu ya kuku.
Ya nini sasa mimi sio mzurulaji.
Haya basi nitakuletea mikande, makande. Pumbavu hii aliumu hivi.
Sasa naomba tusikilizane, muda wenu wa kumwona mgonjwa umeisha.
Huyu bwana haumwi. Yaani mgonjwa gani anataka vyakula vingi hivi?
Naona wewe ndo mwenye akili, naona wewe ndo mwenye akili. Hebu naomba ufanye.
Kaka, usijali.
Haya sawa.
Tuendelee.
Ndizi mwambie aje na nani na juisi.
Ndizi.
Ile ya mengo.
Ya.
Ndizi alisafiri.
Basi.
Tutaleta.
Haya sawa. Zuu dada. Usisahau kumletea chochote, mazawadi na makopakopa.